Laikipia County, ni mjumbe wa Laikipia East, anaitwa Amin Dadi. Anaitwa nani? Amin Dadi. Huyu kijana ninataka leo aongee Kisomali. Sitaki aongee huko Kisamburu, Kikuyu, lakini aongee Kisomali.
Hai. Sawa, salamu alaikum. Hai, kwa majina naitwa Amin Dady. Kijana Msomali 100%, lakini nimechaguliwa kule kwa Wakikuyu. Ayeye wametoka hapa Garissa. Lakini sisi ni Majeerteen damu. So ile Majeerteen moja mtaona kwa bunge ni mimi tu. Lakini sasa Madhe amenipa challenge. Anasema niongee Kisomali, lakini sasa wakati nilienda huko nilizaliwa kule, ikakuwa sasa najua Kikuyu 100%. Na ndio maana walinichagua. Lakini sasa itabidi Madhe tuongea naye kwa sababu yeye ndio my role model. Tuko katika committee moja ya bunge ya environment. Yeye ndio vice chair. Na tunampenda sana na kumheshimu sana. Ni mama amejitolea. So wakati tarudi kule pia sasa nitakuwa nikifunzwa Kisomali moja moja. Pole pole, si ndio? Ndio sasa tusiitwe Somali sijui, si ndio? So inshallah Mungu akitupatia nafasi tutaweza kujifunza. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Kitu ningependa tu kuelezea ni kwamba watu wa Ijara mulifanya uamuzi wa maana. Mulifanya uamuzi wa maana kwa kumchagua mama ambaye kwetu sisi tunamuona kama mzazi na yeye ndo anatupatia mwongozo katika bunge. Mimi nikiwa katika committee wakati wote mimi husema mimi ndio last born. Na Madhe mchango wake tumekuwa tukiuona na tunaupenda na tunauheshimu sana. Na ninaomba wakati mwingine inshallah ikifika mpatie kina mama wengine nafasi, kwa sababu mimi vile ninasimama hapa leo, ingekuwa kama sio bidii ya mama yangu leo singekuwa mbunge wa Laikipia East. Tulizaliwa katika mazingira ya chini sana, lakini mama vile alitulea na akatuambia riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu na uwezo na nguvu yote inatoka kwake. Tumwamini, tumemwamini mpaka ametupatia hiyo nafasi ya utumishi. So tunaamini inshallah 2022 mama atarudi na wengine pia mtaweza kuwapatia nguvu. Si sawa sawa? Tusimame nyuma yake, tumpatie nafasi aweze kututumikia, ndio tulete maendeleo kote. Pande nyingine ni pande ya serikali, tulichaguliwa kwa tikiti ya Jubilee na tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta na naibu wake William Ruto, na tunaamini ya kwamba wanapenda nchi yao. Tunaamini mambo ambayo wanaendeleza na mambo ambayo wanaleta ni mambo ya kujenga nchi. Sisi kama wabunge kesho tutaenda kufanya maamuzi na tunaamini maamuzi yatakuwa yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, yanapitia kwetu. So tunaomba maamuzi ambayo tutafanya yawe ni maamuzi ya kuleta nchi pamoja na maamuzi ya kuendeleza nchi. Nawashukuru sana na Mungu awabariki.